Miaka Miwili ya Kishindo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameingia kwa kishindo katika sekta ya kilimo kwa kuwekeza katika utafiti wa kilimo nchini. Amewajengea uwezo vijana na wakulima kwa kuwapatia pembejeo za kilimo kwa ruzuku, pia kuwatafutia masoko ya nje ya nchi.
Tumejipanga vyema na masoko. Kila kitakachozalishwa tayari kina soko lake. Ziara ninazozifanya nje ya nchi ni kwenda kutafuta masoko ya bidhaa hizi zinazozalishwa, na tayari kuna masoko tunasubiriwa sisi uzalishaji ili tuweze kupeleka.
Na mikakati iliyopo sasa hivi, kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu, rais wa awamu ya sita, kuiona sekta ya kilimo, Wizara ya Kilimo kwa ujumla na TARI haswa kutoa hela katika uzalishaji wa mbegu na kutoa hela katika uzalishaji na kufanya utafiti wa mazao haya na kuendeleza utafiti. Kwa hiyo kama TARI Uyole tumeshajikita katika kuongeza uzalishaji wa mbegu katika mashamba yetu ambayo yako Uyole, yako Njombe, yako Rukwa. Katika mashamba hayo sasa hivi tunazalisha mbegu za msingi. Na kwa mwaka wa kilimo mwaka jana 22 na 23 mwaka huu, TARI Uyole kwa ngano peke yake tumepewa tuzalishe takriban metric tani 150 za mbegu za msingi. Lakini tunavyozungumza sasa hivi, baada ya kupata pia hela hizi za uzalishaji wa mbegu, tunategemea tupate metric tani 270. Kwa hiyo ni mara mbili ya kile ambacho target yetu tuliyopewa. Lakini pia kwa alizeti, sisi kama TARI Uyole pia tumejikita kuhakikisha kwanza tunawapatia wakulima mbegu bora ambayo inaweza ikatoa mafuta ya kutosha katika kuendelea na utafiti. Lakini kingine ni kwamba pia tunazalisha kwa msimu huu tumesha lima mashamba kwa ajili ya kuzalisha mbegu za msingi. Mbegu hizi zitaenda kwa wakala wa mbegu, mbegu hizi zitaenda kwa kampuni binafsi, na target yetu ilikuwa kama metric tani 35, lakini sasa hivi tunapozungumzia tunazungumzia metric tani 72.
Kituo cha utafiti Uyole kianzishwe, tumeshatoa mbegu aina 11 mpaka sasa. Katika hizo mbegu aina 7 zimetoka Uyole, aina 4 zimetoka kituo chetu kingine cha utafiti cha Siriani Arusha. Hapa Uyole tumetoa mbegu aina ya Juhudi, Sifa, Merina, Shangwe, Ngori, lakini pia mwaka jana tumetoa mbegu mbili ambayo kuna moja inaitwa TARI Witi 1 na TARI Witi 2.
Tanzania inatumia tani 650,000 za mafuta ya kula kwa mwaka. Uwezo wa nchi kuzalisha kwa mwaka ni tani za mafuta ya kula 290,000 kwa mwaka. Tani 360,000 za mafuta ya kula huagizwa nje ya nchi kwa mwaka na kuigharimu serikali bilioni 470 kwa mwaka.
Sisi kama TARI Uyole kwa upande wa mbegu mwaka huu tumelenga kuzalisha tani 35 kama kilo 35,000 ambapo tutawapa makampuni kwa ajili ya uzalishaji kwa ajili ya kuwafikia wakulima kwa wingi.
TARI Uyole inajivunia ni mbegu mbalimbali za maharage ambazo zimezalishwa hapa kituoni. Kituo hichi tangia kimeanzishwa mpaka leo ina zaidi ya aina 22 za mbegu mbalimbali za maharage. Na unapoongelea mbegu za maharage au unapozungumzia maharage ya Mbeya mathalan, sio maharage ya Mbeya tu, ni maharage ya Uyole, kwa sababu teknolojia za mbegu hizi mbalimbali zimetokea hapa. Hapa ndio engine yenyewe ya maharage unayozungumzia nyanda za juu kusini, maharage ya Mbeya.
Kwanza tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa kazi nzuri inayofanywa hasa awamu ya sita, awamu zilizopita, kutokana na kusapoti TARI, kusapoti utafiti wa mazao mbalimbali ikiwemo zao la maharage. Lakini pia tunapata Mchango unaotoka kwa wadau wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali. Kwa maana hiyo ndio tumeweza kufikia kupata mbegu 41, lakini bado tunaendelea kuangalia zingine kwa sababu ya uhitaji. Na uhitaji huo unatokana na kuongezeka kwa soko.
Tanzania ndiyo nchi ya kwanza inayoongoza katika zao la pareto barani Afrika.
Uzalishaji wa viazi, mbegu za viazi umefanywa, utafiti umefanywa kwa kiwango kikubwa sana hapa Uyole na imesambaa kwa wakulima katika maeneo mbalimbali, Umalila, Njombe na maeneo mengine.
Idadi ya watu nchini imeongezeka sambamba na ulaji umebadilika katika miji mikuu hadi vijijini. Viazi mviringo vimetengeneza ajira isiyo rasmi kwa ulaji wa viazi mviringo maarufu chips.
Ukiona malori barabarani yanaongozana yamebeba mashehena ya viazi, unakuta malori mengine yanaenda mpaka yanaenda Dar es Salaam, mengine yanaenda Kenya, mpaka Sudan yanafika. Teknolojia hizo za uzalishaji wa hivi viazi inatoka hapa kwetu Uyole. Watafiti wamefanya kazi sana kupata mbegu bora ambazo zina uzalishaji mkubwa, ambapo mkulima akizalisha akitumia mbegu bora pamoja na mbinu bora za uzalishaji, ana uwezo kutoka kwenye ekari moja anaweza kupata tani 12 hadi 16 ya mavuno, na hii itamsaidia kupata kipato kikubwa na pia kuwa na uhakika wa chakula kwenye kaya yake, na ataimarisha uchumi wake binafsi wa kaya pamoja na uchumi wa kitaifa kwa ujumla.
Katika utafiti wetu tunafanya kutatua matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tunapoona kuna shida ya baadhi ya vinilishe vinavyohitajika, kwa mfano upungufu wa damu kwa watoto wa mama, tunaona kwamba ni muhimu kupata madini ya chuma. Kwa hiyo katika maharage ambayo tunafanyia utafiti mpaka sasa tumegundua takribani mbegu kama 5 hivi ambazo zina madini mengi ya chuma na zinki kwa ajili ya kutatua matatizo ya lishe kwa wananchi wa Tanzania.
Uwekezaji katika nyanja ya utafiti wa kilimo ni muhimu katika maendeleo ya kilimo nchini. Kwa muda mrefu, serikali imetumia fedha nyingi za kigeni kununua unga wa ngano pamoja na mafuta ya kula nje ya nchi.
Eneo jingine ni la uzalishaji wa mazao ambayo tumekuwa tukiagiza bidhaa zake kutoka nje au nje ya nchi kwa fedha nyingi za kigeni, na bidhaa hizi ni mafuta ya kula, ngano pamoja na sukari. Wizara imejipanga pia kupitia miradi ya umwagiliaji maji, lakini kilimo cha mashamba makubwa.